Unaweza ukavunja hizi laana ambazo zimekukatalia kwa muda, unaweza ukazivunja. Na mara nyingi njia ya kuvunja hizi laana, maombi haya mzuri sana yanafanyika masaa ya usiku. Watu wamekamatwa kupitia kwa nywele, kupitia kwa mchanga wa mahali wamekanyaga, mavazi yao na vitu ambavyo vinawahusu, makucha, nywele. Watu wanaenda saluni, wanasonga waovu, wanakusanya ile vipande vya hizo nywele, wanaenda kufanya ushirikina nazo. Lakini unaweza ukafunguliwa na maombi haya ya kudeal na stubborn cases, yaani vitu ambavyo viko na vichwa ngumu havitaki kukuachilia. So kama kuna jambo ambalo unang'ang'ana nalo, unapambana nalo mwaka nenda mwaka rudi, likuondokee. Hilo jambo limekataa kuondoka kwa sababu lina kichwa ngumu, na aina ya ombi hili inaweza ikadili na kichwa ngumu. Tafuta mchanga bomani kwenu, tafuta mavumbi kidogo, tafuta mbegu za pilipili ya alligeta kama saba, alafu mbegu pilipili ya alligeta inafanana hivi. Sasa mbegu zake kama saba, alafu kitu ingine hakikisha umepata chumvi ya bahari, ile ya bahari, ile chumvi sea salt, pata kidogo. Utaamka saa 6 kuelekea saa 9. Hiyo ndio masaa ya kuomba maombi hayo. Kuna watu ukiwaambia mambo ya kufanya masaa fulani wanasema kwa nini si masaa fulani? Hakuna haja ya kubishana. Kama hutaki unaacha tu. Kuna kila kitu kina wakati wake. Sasa omba hii maombi kwa hii kipindi ya masaa ya usiku. Changanya hizo vitu zote pamoja, alafu uombe tu, ombe kwamba yeyote ambaye anakupangia maovu yasifaulu, yeyote ambaye anapanga usifanikiwe ashindwe, yeyote ambaye anapanga ugonjeke mpaka uufe, hiyo magonjwa imrudie. Yeyote ambaye amekutupia laana katika anga ya kiroho, hizo laana zirudi kwao. Wale waliokusengenya na mabaya, hayo mabaya yarudi kwao. Fanya back to sender wakati mikono yako imewekelea juu ya hayo mavumbi na hiyo mchanga na hizo vyote, umechanganya hiyo vitu vyote, unaelewa? Yule ambaye anapanga usiwe na amani, usifanikiwe, usiwe na afya nzuri, watoto wako wasiendelee, nyumba yako isifaulu, kama ni mchungaji, huduma yako isifaulu, nyumba yako itawanyike, basi wacha nikwambie, hao wote waliopanga kwa mawazo, kwa maneno na kwa matendo, rudisha kwao. Ukishamaliza maombi hayo, sema hivi: mtu yeyote ambaye atafanikiwa kuniondoa na kunitakia mabaya na afanikiwe, na ataweza kupinga ombi hili na asifaulu kwa ombi hili, ashinde ombi hili, ni yule ambaye hakuzaliwa na mwanamke, yule ambaye hakunyonya matiti ya mwanamke, na yule ambaye hajakanyaga miguu yake katika ardhi hii. Huyo mtu anaweza akapanga kitu na akaenda kinyume na maombi haya na akashinda. La sivyo, maombi haya yote narudisha kwa wale wote walioniwaza na kuninena na kunipangia vibaya, irudi kwao. Fanya hivyo, ukishamaliza basi itakubidi uende uchukue kidogo utupe katika maji yako ya kuoga, alafu ile inabaki nyingi utaenda kutupa katika barabara ile ya crossroad. Hapo kwa crossroad unabwaga hapo, unageuka na unaondoka unarudi, lakini si lazima uende huo usiku. Inawezekana uweke mahali ungojee mpaka masaa inayokubalika, lakini vizuri sana kwenda asubuhi na mapema kabla watu hawajapita pita kwa hiyo njia. Sasa nenda ufanye hivyo, uone vile mabadiliko yataingia. Utavunja mikosi na laana na vitu ambavyo vilikuwa vimekukwamilia. Hizo vitu vitaanza kusikia sauti yako, vitaanza kuepuka njia zako. Mungu akujalie unapofanya hayo. Yale maji unapooga, jiondolee mikosi. Mungu akusaidie katika jina la Yesu. Ufanikiwe mwanangu katika mambo hayo unapoenda kuyafanya. Bwana akufanikishe. Ombi hilo likubalike usiku na Mungu akusimamishie njia tena. Maadui zako waaibike katika jina la Yesu. Asante, tukutane kwa video ingine.